Assalamu alaikum.
Wa alaika salam wa rahmatullahi.
Naona kuna vijana wako hapa, napiga lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelisema na mwezi wa Ramadhani unatakiwa ulifanye.
Naam, naam, naam. Kabisa kabisa kabisa.
Wanakufahamu kama Sheikh nani?
Mi naitwa Bab Salum ama Maalim Salum au Ustadh Salum kutoka maeneo ya Kivule sokoni.
Kutoka? Naam.
Na
Leo mpo hapa katika maeneo ya Buguruni sokoni, mnafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi changamoto yako katika kufikisha ujumbe kwa watu?
changamoto kwa kweli haikosekani kwa sababu kila jambo lina changamoto yake. Wapo ambao wanatubeza kwa ile ambalo tunalifanya, lakini pia wapo ambao wamelishika kwa mashiko yote ambayo tunayafanya hapa. Kwa maana changamoto ni nyingi, lakini pia mambo yanaenda kadri Mungu alivyotujalia.
Naomba unipe faida mbili za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Faida ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwanza sisi tunakuwa tunafutiwa madhambi yetu yote, kwa maana ukifanya jema moja unalipwa maradufu. Kwa maana mwezi wa Ramadhani. La pili tunakuwa katika sisi ambao tumefunga tunakuwa katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mashetani siku ya Ramadhani wanakuwa wote wametiwa minyororo ya hauyoni. Kwa maana nikisema hauyoni ni shingoni. Kwa maana hiyo ni faida mbili ambazo tunazipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia tunakuwa na afya njema. Kwa maana Mtume kasema sumu tasihu, fungeni mupate afya. Hiyo pia ni faida ya pili ndani ya mwezi wa Ramadhani. Naam.
Sisi ni Vumbua Online TV, tumekujia mpaka maeneo ya Buguruni sokoni. Tulivyosikia sauti yako na sisi tukaitika. Tumekuja kukifuata kile ambacho tunakifuata na kile kitu ambacho kimetupendeza kwa nyinyi mnachokifanya. Anapenda uwashukuru sana Vumbua TV walokuja mpaka sehemu ulipo na kuamua kufanyia hiki kitu na kukitangaza kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Asante. Kwanza tunawashukuru Vumbua, nini unasema?
Vumbua Online TV.
Vumbua Online TV. Tunawashukuru sana kuweza kututembelea katika eneo hili. Kwa maana ni watu wachache sana ambao wenye moyo kama huu kuweza kuwatembelea, kuacha shughuli zao, kuacha majambo yao, kuweza kuwafikia watu sehemu tofauti tofauti. Kwa maana Vumbua Online TV ni zaidi ya yote.
Mnakifanya hapa ni majority, tunaweza tukasema ni watu wamekusanyika wa dini tofauti, watu ni wengi wanafanya biashara katika maeneo haya. Kipi ambacho changamoto ni kutana nayo, labda watu wanaweza kuambia kuwa labda mnatutilia kelele hivi na hivi wakawadhihaki, nyie huwa mnachukuliaje hilo swala?
Kuhusu masuala kama haya na hasa sehemu ambayo tulio ni sehemu ambayo kwa kweli inapita watu tofauti tofauti wenye imani tofauti tofauti pia, lakini wenye uelewa wa tofauti tofauti. Kwa maana wakati tunaendelea na jambo letu hapo, yupo mmoja ambaye alikuja kutaka kutukwamisha kwa ile ambalo tunalifanya, kwa sababu tukiangalia leo kila mtu amekuwa ni shehe wa kutoa dawa, kwa maana tunatofautiana katika kupokea neno ama kulitoa lile neno. Yawezekana ikawa mtu analichukia jambo fulani, akamwona mwenzake analifanya, kwa hiyo kutokana na mapenzi yake yeye analichukia, basi akaona pia yule anayelifanya kwake ni makosa, anaona si sahihi. Kwa maana kiufupi changamoto tulionayo ni kubwa, ni kubwa sana. Tunapitia mambo mengi mengi, lakini tu tunavumilia kwa haya ambayo tunayafanya.
Shukrani shehe wangu, na kushukuru sana, tumekujia na tumesikia sauti yako na tutaipaza na wengine watafahamu kupitia Vumbua Online TV. Shukrani sana shehe wangu.
Asante sana.
Ramadhan Karim.
Biidhnillah.
Naam shehe wangu.